Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dkt John Jingu amebainisha kuwa Tanzania inaweza kunufaika na mchango wa vijana balehe kwa kuwekeza katika nyanja za elimu na malezi bora yatakayowawezesha kufikia utu uzima wenye tija kwa taifa na kuwapa ujuzi ili wapate fursa za kuajiriwa na kujiajiri. Katibu Mkuu huyo amebainisha hayo jijini Dodoma wakati akifunga mkutano wa mwaka wa wadau wanaotekeleza afua za VVU na UKIMWI zinazowalenga wasichana balehe na wanawake vijana, ambapo amesema kuwa vijana ndio kundi ambalo linaathirika zaidi na maambukizi mapya ya UKIMWI nchini.
Theluthi moja ya maambukizi yote yanayotokea, maambukizi ya UKIMWI, yanaenda kwenye kundi hili, kundi la vijana balehe na vijana. Na hasa wasichana balehe. Nadhani ulisema 80% ya hii one third, hii theluthi moja ya waathirika ya maambukizi mapya ya UKIMWI ni kundi la wasichana. Lakini tunajua kwamba hii ndio nguvu kazi ya taifa. Ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na ujuzi wa kuajiriwa na kujiajiri. Wa kuajiriwa na kujiajiri. Nimefurahi tulipotembelea mabanda. Nimeona vijana na kwa maelezo yao wanajiajiri na wengine wameajiriwa. Na ndio maana nawapongeza. Sisi wote kwa effort, kwa jitihada ambazo tumezifanya kuhakikisha kwamba kundi hili linapata ujuzi, linapata uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa. Sababu ni moja tu. Kama ana uwezo wa kujiajiri ama kuajiriwa, unamjengea uwezo wa kiuchumi. Ukishamjengea uwezo wa kiuchumi, basi umemjengea uwezo wa kupambana na vishawishi ambavyo vinamfanya aweze kupata maambukizi ya UKIMWI, lakini ambavyo vinampelekea kupata mimba za utotoni na ukatili mwingine.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Taifa Kudhibiti UKIMWI Tanzania, Dr. Leonard Maboko amesema kuwa
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mengine kama yapo tatupa maelekezo. Mimi nimesema na nilimwambia naibu waziri jana kwamba nimejishtaki na tumejiongeza sisi watendaji wenu.